Shalom, shalom. Yes.
Shalom baba.
Shalom, shalom.
Nawapenda.
Njoo kwa huku, njoo nifuate kwa huku. Ha? Leo hapana. Leo naua.
Kwa majina yangu naitwa Happy Mbise, nimeokoka na mpenda Yesu.
Happy busy. Na ameokoka na mpenda Bwana Yesu. Safi sana.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu ya KOG.
Yes.
Napenda kumshukuru Nabii namba 7 na kanisa kwa ujumla.
Ndio.
Mimi nimekuwa napangisha najitegemea.
Unapangisha, unajitegemea.
Ndio.
Yeah.
Najilipia kodi mwenyewe, napambana na maisha mwenyewe.
Unajilipia kodi mwenyewe, unapambana na maisha yako mwenyewe.
Katika kwenye upangaji nimepitia misukosuko mingi pale ninapopangisha.
Pale pale unapopangisha. Ndio.
Nimekuwa nafanya biashara, nimekuwa nimeajiriwa huku nikiwa niko kwenye ajira nikajiajiri.
Yes.
Naenda ofisini, narudi nyumbani kwangu. Nikawa pale nyumbani nina mashine za keki za kutengenezea keki.
Za safi sana. Anapambana kweli kweli. Anatengeneza keki zake anapata.
Sasa kukatokea mpangaji mmoja. Hiyo mpangaji akawa ananipiga vita kutokana na ile biashara.
Aha. Ndio.
Nikamwambia lakini ungeniacha tu nikapambana, maana niko peke yangu.
Yes.
Alinizimia umeme ndani ya mwaka mmoja.
Akakuzimia umeme. Na mashine zako zinategemea nini? Umeme.
Umeme, kila kitu, friji, kila kitu.
Oh my God. Oh my God.
Nikawa nimekuja nikamweleza namba 7 na mke wake.
Anakurudisha nyuma.
Wakaniambia usiogope. Mimi nimesimamia neno la kinabii.
Yes.
Baba aliniambia nisiondoke kwenye ile nyumba. Niondoke kwa amani.
Yeah.
Wakati wa Mungu ukifika nitaondoka kwa amani.
Yeah.
Nikakiri ile neno. Ndugu zangu wakaja wakaniambia, umetoka kule nyumbani kuna umeme, kwani unakuja kukaa kwenye giza? Nikamwambia nakaa kwa ajili ya namba 7. Neno la kinabii.
Na umeme uko pale lakini akakuzimia.
Wakanizimia mpangaji na mwenye nyumba.
Majungu bwana.
Nikavumilia kutokana na lile neno.
Na mimi nikakwambia usihame pale kwa ugomvi. Yeah.
Nikanunua hizi taa za kuchaji nikawa nazitumia. Kuna siku nikawa nimesahau kuzichaji, nikanunua mshumaa. Mahali nilipojisikia vibaya ni pale nilipowasha mshumaa.
Na nyumba ina kila kitu. Angalia uchawi unavyofanya kazi.
Nikasema, nikamwambia Mungu, mtu mwanadamu anarudisha maisha kuwa sifuri. Nikamwambia haikuwezekana. Ile siku tukaambiwa tuandike maombi ya muhuri.
Kuna ile maombi ya muhuri.
Haya hapa.
Nilisema muandike ya mahitaji 7 na sadaka ya shilingi 7,000 kwa ajili ya yale maombi ya kugongewa muhuri ya Mungu aliye hai.
Maombi mahitaji 7 na sadaka shilingi 7. Aliye hai.
Okay.
Nikaandika, nikakuletea nikiwa na uchungu sana.
Na miongoni mwa mahitaji uliyoyaandika kati ya hayo 7 kuna, hebu soma hapo.
Kulikuwa kuna huyo mpangaji.
Yaani hapa maana tuko live na hii inathubutu kurusha ili hata wanasiasa, kwa sababu kuna mambo ya uchaguzi wa mitaa, kuna baadaye na uwa mchawi yule ambaye atataka kwenda kuzuia usiende kwenye hatima na kuulia. Sasa nataka nirushe ili ionekane public. Nadhani yaani yule ambaye kweli kweli
Siwezi kusoma mahitaji yote kuanzia mwanzo, nitasoma lile lenye pointi.
usisome yote, ile lenye point 2.
Niliandika mahitaji 7, nitasoma kama nilivyoandika.
Ndio.
Hitaji namba 6.
Ndio, hitaji namba 6.
Yes. Nikaandika, Mungu naomba umtoe mwenye nyumba ninapoishi
Umtoe mwenye nyumba mwenyewe napoishi.
kwenye haya maisha, kama kuna hila ananifanyia kwa siri kinyume na wewe Mungu, afe kabisa.
Kama kuna hila ananifanyia kwa siri kinyume na wewe Mungu, afe kabisa.
Namba 1 anaitwa Mutani Mbasa.
Hasa kwa idadi ya wale watu walikuwa Musa,
Anaitwa Mutani Mbasa, ni mtu wa Musoma, ni Mgita.
Muta, ya Gita
Na huyo waliokuwa wanapambana na mimi kunizimia zimia umeme anaitwa Charles Kabego.
na Charles.
Sasa kilichotokea ndugu zangu, huyo kaka
Kumbuka kwanza point, nigongee.
tarehe 7 ulishagonga muhuri.
Niligonga kwanza muhuri. Fungua. Fungua. Njoo hapa unamulika muhuri hii hapo, muhuri ya Mungu aliye hai hii hapo, na Ufunuo 7:2 ambayo ndio kuna huo muhuri, huyo malaika mwenye muhuri ya ofisi ya Mungu ambaye anaweza kugongea muhuri kuhalazia mambo yako, kukuruhusu jambo lako litokee. Aha, baada ya hapo sasa
Maombi kwanza ilikuwa tarehe 28 mwezi wa kwanza 2024.
Maombi yalifanyika tarehe 28, sawa kabisa.
Ndio. Na kilichotokea huyo pasta tarehe 7 mwezi wa 6.
Ndio.
Nilisikia ameenda, sikusikia ameenda Kisongo, nilirudi saa 3 ya usiku. Nikakuta paka barazani kwangu kuna hivi vitu vya plastiki.
Pale pale kwenye nyumba ambayo niliwaambia usitoke mpaka tujue.
Pale ya kupaka. Sasa kwa sababu natokaga saa 11 asubuhi narudi saa 3 mpaka saa 4. Nikakuta tenti hizi matofali yale ya blue.
Yaani wewe umerudi tu kazini kwako unakuta hujui chochote.
Sina wala lile nimebeba zangu pochi nimekuja nyumbani. Watu wako kimya, lakini kule mkao ulikuwa ni wa kilio. Lakini sijui kilio ni cha nani. Mimi nikawaza labda mwenye nyumba mke wake ni mgonjwa, labda naye amekufa, maana nyumba ni za kwao, wana uwezo wa kufunga matenti kila mahali.
Ndio.
Mimi nilipofika watu wakanyanyuka mlangoni kwangu, wakafungua grili, wakaingia. Na mimi nikaona tu nirudi juu. Nikamuuliza kaka mmoja nini? Akaniambia pasta amefariki.
Huyu jamaa ambaye umemwandika hapo, huyu hapo amekwenda jamani, amekunyima umeme, amekunyima hela, amekunyima amani, amekunyima maisha, amekunyima, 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 amekunyima. Ukashangaa ukashtuka.
Kwanza nilikuwa nimebeba mfuko, ikabidi niachilie ule mfuko. Nikashtuka kwanza, nikamwogopa Mungu. Kaingia ndani, nikachukua karatasi, nikaisoma kwa ujasiri, nikamwambia Mungu nakushukuru.
Oh. Unaingia ndani hapo unachukua karatasi.
Maana kama alikuwa na kitu anataka kuja kutufanyia baadaye.
Hivi inawezekana, hebu hivi inawezekana huyo mtu msafi msafi namna hiyo, mzuri mzuri namna hiyo, mweupe mweupe namna hiyo akafariki?
Akafariki, nikaona kule ndani kwake.
Yaani mtu ukimkuta kwanza, hata mwenyewe unaogopa hata kumsalimia kwa matako, kwa madaha.
Hapo smart.
Ameenda.
Amekufa baba, na hapa tunapozungumza sasa hivi alisafirishwa tarehe 12 mwezi wa 6 akapelekwa kwao Musoma huko nani ni Mgita huko Musoma.
Ana hela, anamwambia mwenye nyumba, mimi nitakulipa hiyo hela, msimie mpaka aondoke. Analeta sitaki kunokola. Kwa hiyo anakuja anampa mwenye nyumba. Na yuko mwenyewe, kwa hiyo alikuwa anatamba yani. Akitoka anajicheki cheki. Alafu anaondoka. Sema sitaki hiyo biti ya wasio umeme. Hayupo.
Hayupo baba.
Uliingia na hapo kwenye msiba.
Mimi nilikuwa nachelewa kurudi kutoka kazini baba, saa nyingine nakuja saa 4, lakini nilimsindikiza na rambirambi ya shilingi 10,000.
Aha. Na wewe ndio ulichangia. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah.